Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema always. Tuko hapa leo, ni wakati mwingine tena tumepata bahati katika kipindi chetu cha shuhuda, mikasa, simulizi, maisha ambayo watu waliyaishi miaka ya nyuma, lakini kwa sababu Mungu ni mzuri, kuna wakati anawatoa huko alikowatoa, anawaweka katika nuru, anawawekea ulinzi wake na kuwafanya kuwa watumishi wake. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa sasa hivi, unamuona hapo, lakini nyuma yake, bila Yesu kuingilia kati maisha yake, asingekuwepo ulimwenguni. Pengine bado angeendelea kuwa yupo kule katika ufalme wa giza ambako alikuwa amefungiwa, au pengine angekuwa ameshaondoka duniani. Mtumishi huyu maisha yake nyuma aliwahi kuchukuliwa msukule. Najua ushasikia sana kuhusu msukule. Kwa hiyo yeye ana, kama kuna swali lolote unajiulizaga kuhusu msukule, picha yake halisi na kwaje, maisha yake waga yako vipi, ndo hii hapa sasa ambayo utakwenda kuisikia. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka huko, ana mambo mengi ya kukueleza kuhusiana na ufalme wa giza, lakini na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana na karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Za uzima, naendelea vizuri, sijui wewe.
Nzuri, unaendeleaje? Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, amenisaidia, nimefika salama Mwanza hii.
Amen. Ndio, karibu sana.
Amen. Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa, tumefurahi kukuona.
Asante. Amen, amen.
Wako maelfu ya watu hapo ambao wanatazama katika mataifa tofauti, Tanzania, East Africa yote, Afrika nzima na duniani kwa ujumla.
Amen. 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 Amen.
Watu wa Mungu kabisa ambao wako tayari kwa ajili ya kusikia, kujifunza neno la Mungu, lakini baadaye wawe pia watoto wako wa kiroho wengine, kwa maana ya inaweza kama mwingine ana shida fulani inamsumbua pale, anahitaji maombezi, mwingine yuko mpenda injili tu, anahitaji kwa ajili ya kusapoti injili.
Amen. Amen.
Kwa hayo tutayazungumza baadaye, watu wote wako tayari.
Amen. Amen.
Sasa kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina naitwa Mchungaji Jackson Noah Muhago.
Jackson Noah Muhago.
Ndio.
Okay?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, kijiji kimoja kinaitwa Bubango.
Ndio. Bubango. Okay.
Na katika familia tumezaliwa watoto 10 na mimi ndo mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza.
Ndio. Okay.
Lakini vile vile kwetu tulikuwa tunasali kanisa la FPCT pale Bubango.
Okay. Mm.
Lakini nakumbuka ilikuwa mwaka 1999, nilikuwa darasa la 5.
Mm. Okay.
Sasa siku moja mzazi wangu akawa amenituma ziwani kwamba niende ziwani nikachukue kama mboga nyumbani.
Ndio. Mm. Ziwani. Kuvua au kufanyaje?
Ziwani, ziwa Tanganyika, sio kuvua.
Mm.
Yaani kwenda kuchukua mboga za ziwani.
Mm.
Kama wavuvi akitoka ziwani kuna zile wanakuwa wanawapa watu mboga zile.
Ah, okay, sawa. Mm.
Sasa
Mm.
nikawa nimemchukua rafiki yangu ambaye anaitwa Daudi, ni mtoto wa babangu mkubwa, tukaenda naye mpaka ziwa Tanganyika.
Ndio. Ndio.
Tulivyofika kule siku hiyo hatukufanikiwa kurudi.
Mm. Amkurudi.
Hatukurudi.
Ulikuwa ni utaratibu wa kawaida?
Ilikuwa ni mbali. Ilikuwa ni mbali sana.
Ah, sawa. Okay.
Na tulikuta wavuvi wameshapanda baharini.
Okay.
Basi ilibidi tukae kule asubuhi yake ili watakapotoka baharini wavuvi.
Mm. Mm.
Sasa watakapotoka baharini wavuvi, alafu sisi tupate samaki hizo tulinazo nyumbani.
Ndio. Mm. Okay, sawa.
Sasa tulivyofika kule tukalala, asubuhi yake wavuvi wakawa wamerudi sasa kutoka ziwani.
Mm. Yeah.
Tukawa tumechukua samaki wetu pale, tukawa tumerudi nyumbani.
Mhm. Mm.
Tulivyorudi nyumbani, kufika tukakaribia karibia na nyumbani kwetu, mtaani kwetu, nikakutana na mtu mmoja.
Mm. Mm.
Hapo tayari rafiki yangu ameshaenda nyumbani kwao.
Ndio.
Nikakutana na mtu mmoja, ni mzee mmoja ambaye tunakaa naye mtaa mmoja.
Okay.
Akaniona nimeshika samaki mikononi, akaniomba, naomba samaki hao.
Ndio. Mm.
Nikamwambia siwezi kukupa kwa sababu ni mboga nimetumwa na wazazi nyumbani
Aliomba mmoja au wote?
wote.
Eh. Ehe.
Nikamwambia hao ni mboga nimetumwa na wazazi wangu ziwani, nani nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Akaniambia tutaona kama utawala samaki hao. Ndio ilikuwa chanzo.
Aha.
Baada ya kumnyima, namfahamu kabisa, ni jirani kabisa.
Lakini unamfahamu? Ni jirani. Okay.
Basi nikawa nimechukua samaki wangu nikaenda nao nyumbani.
Mm.
Nilipofika nyumbani nikamhadisia mama.
Ndio.
Ilikuwa jioni jioni mida masaa 12 naelekea saa 1.
Ndio.
Nikamwambia mama, kuna mtu mmoja nimekutana naye ameniambia bwana ameniomba samaki lakini nimemnyima.
Yeah.
Akaniambia kwamba tutaona kama utawala samaki hao.
Mm.
Basi mama naye akapuuzia, akafikiri ni utani, kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye mtaani kwetu.
Okay. Mm.
Baada ya hapo nikaendelea kukaa kupumzika hapo, naendelea kuongea na mamangu mzazi, nishakabidhi samaki wangu pale.
Mm.
Baadaye sasa jioni mida masaa 12 hiyo saa 12 nikia saa 1 hiyo, nikawa nimemwona sasa yule mtu ambaye aliyeniambia kwamba utaona kama utawala samaki wale, yule mzee sasa akaja akanipiga kofi mgongoni.
Mm. Yeah. Yule mzee. Okay. Mhm.
Alivyonipiga kofi mgongoni, cha ajabu nikaona nimedondoka chini.
Mm. Okay.
Nilivyodondoka chini nikaona nimetolewa pale chini na huyo mtu, nimeshikiliwa na huyo mtu kwa kunyenyua, akaninyanyua akanitoa pale chini, kaniweka pembeni.
Mm. Kwa kukunyanyua. Okay. Mm. Okay.
Sasa kile ambacho nilikuwa nakiona pale chini nilikuwa naona ni mgomba wa ndizi.
Ah, uko chini pale.
Sasa chini pale.
Okay.
Ila mimi nilikuwa nimesimama pembeni, tayari sina nguo na mairizi nimeshavalishwa huku
Mm. Mm. Automatically.
shavalishwa mairizi kwenye mikono na kwenye miguu na kwenye kiuno.
Ndio.
Siwezi kuongea tena.
Mm.
Sina nguo.
Mm.
Sasa nikawa nashangaa sasa hicho ambacho kimeanguka pale chini. Mimi naona ni mgomba wa ndizi.
Mm.
Ila wazazi wangu sasa walivyokuwa wanakuja pale wakafikiri ni mimi ndio nimedondoka pale.
Ah, okay.
Nikawa nasikia sasa masauti yao wanasema, jamani tumkimbize zahanati huyu Jackson, tumkimbize zahanati, tumkimbize zahanati.
Mm.
Mimi niko hapo karibu, lakini wao hawanioni mimi, ila mimi nawaona wao.
Mm. Hapo ulipo wewe, upo na yule mzee au uko peke yako?
Nilikuwa tayari na huyo mzee amenishikilia.
Amekushikilia. Kwa hiyo amesimama tu.
Amesimama, ila watu walikuwa wamuone.
Okay.
Basi baada ya hapo wazazi wakasema basi tumkimbize zahanati.
Mm. Mm. Ndio.
Wakachukua ule mwili ambao wanaona ni mimi sasa, wanapeleka zahanati.
Mm. Okay.
Na mimi nikachukuliwa na huyo mtu sasa, na mimi nikapelekwa zahanati.
Mm.
Huyo mtu akawa anaonekana sasa live sasa.
Ah, okay.
Akawa nisindikiza kwa nyuma, ule mwili wangu ambao wanaona ni mwili wangu unafuatishwa kwa mbele, alafu na mimi nimeshikiliwa na huyo mtu sasa.
Mm. Ah, okay.
Sasa wanaingiza zahanati pale ule mwili ambao wanasema ni mimi sasa wazazi.
Mm. Mm. Yeah.
Na mimi mwenyewe sasa nikachukuliwa na mimi nikafichwa nyuma ya mlango wa zahanati pale.
Okay.
Basi nesi akasema kwa sababu ni kipindupindu,
Mm. Ndio.
ngoja tumtundikie drip.
Okay.
Mimi niko nyuma ya mlango, natamani nizungumze lakini nashindwa. Nimeshikiliwa kule nyuma ya mlango kwenye kona ya zahanati, nyuma ya mlango.
Mm. Hivi hapo picha ambayo tunataka tuijue ni kwamba mdomo unakuwa mzito kufunguka au inakuwa ni nini? Yaani kwenye mazingira hivi ya kishirikina ambayo umewekwa mazingira ambayo wewe huwezi kuongea, inakuwa ni nini?
Wanachokifanya wenyewe pale, ulimi wako unakuwa na upaka madawa afu unakuwa mzito.
Mm. Okay.
Unakuwa mzito, huwezi kuongea kabisa.
Ah. Okay.
Unatamani uzungumze lakini sasa ulimi unakuwa ni mzito.
Mm.
Sasa baadaye nesi alivyoweka drip ya kwanza, haijaisha hata kuisha, akawaambia ndugu zangu, jamani poleni, mtoto wenu amefanyaje?
Mm. Yeah. Mm.
Amefariki.
Wewe unaona mgomba ule.
Amekufa. Mimi naona ni mgomba wa ndizi, ila wenyewe wanaona ni mimi.
Okay. Okay.
Ila mimi mwenyewe nilikuwa niko nyuma ya mlango pale. Na waangalia wenyewe wanioni mimi, ila mimi naona wao.
Mm. Mm. Mzee yuko wapi?
Mzee alikuwa yuko nje kule.
Sio mzee baba, mzee huyu ambaye kuna nani wewe?
Na yeye alikuwa ndani pale.
Okay.
Alikuwa ndani zahanati kule.
Wanamuona wamuone?
Wanamwona.
Ah, okay. Ah, sawa. Mm. Kama jirani ambaye naye anaweka huruma pale, ah, mtoto wetu huyu.
Kama jirani. Na anasema jamani huyu ni kijana wetu, si nini, ngoja wamtibu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi alivyoweka huyo nesi, alivyoweka drip ya kwanza haijaisha hata kuisha.
Mm. Mm.
Baadaye akawaambia ndugu zangu kwamba poleni, mtoto wenu amefanyaje?
Amefariki.
Amefariki.
Mm.
Wakaanza kulia.
Okay.
Kalia, jamani Jackson, Jackson, kwa sababu kijijini kwetu hakuna mtu ambaye alikuwa anifahamu mimi.
Okay.
Watu wengi walikuwa wanifahamu kwa sababu pia nilikuwa mfanyabiashara wa samaki, natoa samaki ziwani na kuja kuuza sokoni kijijini kwetu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo baadaye nesi akawashauri kwa sababu ni kipindupindu, mzikieni huku zahanati.
Mm. Ah, msirudi naye. Mm.
Ndugu zangu wakasema kwamba hatuwezi tukamzikia zahanati,
Okay.
tutampeleka nyumbani.
Mm.
Baadaye nesi akashauri kwa sababu ya maambukizo ya kipindupindu kuna madawa fulani aliwapa. Mimi naona kila kitu kinachoendelea, niko nyuma ya mlango pale.
Okay, okay. Mm.
Baadaye walivyopewa hiyo madawa kunao kwa sababu ya maambukizo ya kipindupindu, basi akawaruhusu sasa, wakachukua ule mwili sasa wakaondoka nao nyumbani.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Na mimi nikatolewa tena nyuma ya mlango pale na huyo mtu, huyo mzee, nyuma ya mlango pale, nikafuatishwa kwa nyuma.
Mm. Mnaenda tu mnatembea au mnatumia usafiri gani?
Tunatembea kabisa. Yeye anatembea, watu wanamuona, ila mimi nilikuwa sionekani.
Okay.
Ila amenishikilia kwenye mkono hivi.
Mm. Kukimbia pale uwezi?
Siwezi kukimbia.
Mm.
Natamani kukimbia lakini siwezi.
Okay.
Kunakuwa kuna uzito uzito fulani hivi.
Unakuwepo. Sawa.
Basi baada ya hapo kapelekwa mpaka nyumbani, wanapeleka ule mwili wangu ambao wanaona ni mimi, wanaofikisha nyumbani pale sebleni kwetu.
Okay.
Na mimi mwenyewe sasa, na mimi nikaingizwa pale sebleni kwetu, nikafichwa tena nyuma ya mlango kwenye kona.
Kwenu.
Basi kule nyuma ya mlango kwenye kona kulikuwa kuna mama mwingine ambaye alikuwa yupo pale kwenye kona pale, kwa sababu kwenye misiba kama hiyo watu uaga hawakosekani, wachawi ni wengi sana kwenye misiba, mazingira tatanishi.
Ah, wenzie mchawi. Okay.
Wanakuwa ni wengi sana. Sasa mimi nikawapo nyuma ya mlango kwenye kona pale.
Yeah.
Wazazi wakaendelea kulia kama kawaida, watu wamekusanyana kutoka vijiji tofauti tofauti, wakaendelea kulia kama kawaida. Ikawa imefika sasa mida ya kuosha, na walioosha nilikuwa naona kabisa ni ndugu zangu.
Kuosha mwili.
Kuosha mwili.
Okay.
Wanaosha mwili wenyewe, wanaona ni mwili wa kwangu, ni mimi mwenyewe. Ila mimi mwenyewe nilikuwepo nyuma ya mlango.
Ah, sawa. Uhalisia ni nani ile? Ni nini lile? Ni mgomba.
Ni mgomba la ndizi.
Aisee, unajua chawi na yenyewe na mambo ya ajabu kweli yani. Unajua ninachojiuliza nini hapo? Ule mgomba mtu anawezaje kuufanya mtu unajua ni bora kitu ambacho upewe picha hujakishika. Lakini uambiwe hiki labda ni huu ni mgomba. Lakini sasa huyu mtu anaenda kushika hadi ule mwili, alafu bado anauhisi huu ni mwili. Yaani wale jamaa sijui wako vipi? Ile sijui wanafanyagaje pale yani.
Kwa sababu uchawi ni mazingaombwe. Unaweza ukaona mtu amejichoma kisu hivi kimetokezea huku, lakini cha ajabu kisu amekipitisha juu. Wanachokifanya wanakupiga kiini macho, yani macho yako wanayageuza. Wewe unaona ni mwili huo, ni mtu, kumbe sio mtu.
Ah, okay.
Unaweza ukaona ni jiwe, kumbe sio jiwe.
Sawa. Baada ya kuwa mwili unaoshwa?
Baada ya mwili kuoshwa, walivyomaliza kuosha, basi ilibidi watoe mwili nje sasa. Na mimi nikatolewa nyuma ya mlango pale, sebleni kwetu, nikatolewa nje.
Mzee yule yule anakutoa?
Mama sasa ambaye alikuwa yuko sasa kule ananilinda kule nyuma ya mlango sasa Ila yeye mwenyewe alikuwepo huku nje kwa wanaume huku.
Ni mwenzie mzee. Ah, okay, sawa.
Basi nikawa nimetolewa pale nje. Pale nje pale watu sasa wanapita wanaaga sasa, ambao ni mama zangu, baba yangu, ndugu zangu, majirani, wanapita wanaaga sasa, wanaaga ule mwili ambao wanasema ni mimi sasa.
Okay.
Sasa wanapita, lakini mimi natamani kuongea ila nashindwa.
Hapo unalia au unafanyaje?
Natamani, sikulia silii, lakini naona kuna huruma huruma fulani hivi. Natamani lakini kuongea lakini nashindwa.
Unakuwa kuna ile unauoga.
Uoga unakuwepo.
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 Ah, okay.
Kuogopa ogopa watu nini? Basi baada ya hapo wanapita wanaaga. Walivyopita wanaaga, walivyomaliza ilibidi sasa wachukue ule mwili ambao wanasema ni mimi sasa.
Okay.
Waupeleke wapi? Makaburini.
Okay.
Ambao ni nyuma ya nyumba yetu.
Ndio.
Mpaka kaburi lipo na msalaba upo Mpaka leo.
mpaka leo. Okay.
Kaburi lipo. Kwa hiyo sasa wanachukua ule mwili wanapeleka kule kwenye makaburi ya kifamilia. Kuna makaburi ya kifamilia nyuma ya nyumba yetu.
Okay.
Na mimi nikatolewa pale nyuma pale nani nyumbani kwetu, nikapelekwa pia makaburini. Sasa kukawepo na ibada sasa, mchungaji alikuwepo, mpaka huyo mchungaji ambaye aliongoza ibada ya mazishi yangu mimi yuko mpaka sasa hivi.
Yuko mpaka sasa.
Kijijini yupo.
Kigoma kule kule.
Kigoma kule kule kijiji cha Bubango. yupo Mpaka sasa hivi.
Okay, okay. Okay, okay.
Sasa ibada zinaendelea kama kawaida. Baadaye wakashusha ule mwili ambao wanasema ni mimi sasa. Kwenye kaburi. Ila mimi mwenyewe nilikuwa niko pale pale naangalia kinachoendelea.
Okay.
Walivyomaliza kushusha wakafukia. Sasa wakawa wamerudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani na mimi nikachukuliwa pale makaburini nikaletwa pia nyumbani kwetu.
Wanakurudisha tena?
Walivyorudisha pale nyumbani kwetu nikafichwa tena nyuma ya mlango sebleni kwetu tena kwenye kona pale.
Okay.
Sasa ikiwa imefika mida ya saa 6 usiku. Nikaona wale watu watatu wamekuja, wachawi watatu.
Au umekuja?
Ambao wamekuja pale nyumbani kwetu.
Okay.
Ila walikuja kwa njia mapaka na lialia. Watu walifikiri kwamba ni mapaka analia pale nyumbani kwetu.
Aha.
Saa 6 usiku.
Kwa watu walioko nyumbani waliona hawa ni paka wa kawaida. Ni kama kwenye mazingira yetu. Ukae uone kuna paka anakuja usiku analialia. Walikuja kwa njia hiyo.
Kwa njia hiyo.
Okay.
Ila watu walifikiri ni mapaka analialia.
Ya kawaida. Okay.
Ila mimi nilikuwa naona ni watu, walikuja watu watatu, wanawake wawili wachawi na mwanaume mmoja ambaye alisema kwamba tuone kama utawala samaki wale.
Yule mzee.
Yule mzee sasa.
Okay.
Sasa walivyokuja pale nyumbani, cha ajabu nikaona wamekuja na ungo. Ungo wa kupepetea mchele huo.
Wameushika au wamefanyaje?
Wameushika kabisa ungo wa kupepetea mchele.
Okay.
Sasa usiku wa saa 6 nilikuwa nimetolewa nyuma ya mlango, nikawekwa kwenye ungo. Na wenyewe wakawa wameingia kwenye ungo. Kwa hiyo tukawa watu wanne.
Okay.
Cha ajabu nikaona ungo umepaa kama kimbunga hivi, kama unakifahamu kimbunga kile.
Si kinapigaga upepo hivi ule.
Nikaona umepaa juu kimbunga. Nani ungo umepaa juu. Ulivyopaa juu, yani kufumba na kufumbua, nikashangaa kutoka Kigoma hadi mpaka Sumbawanga.
Ah, Sumbawanga.
Usiku wa saa 6 hivi.
Okay.
Sasa nilivyopelekwa Sumbawanga pale, nikaachwa kwa tajiri fulani.
Tajiri. Okay.
Tajiri mmoja ambaye anamiliki mabasi fulani fulani.
Kipindi hiko. Sasa yapo hayapo?
Sasa hivi hayapo.
Ah, okay.
Hayapo. Nikaachwa kule. Wenyewe huyo tajiri akawa amewapa hela wale watu wale wachawi, wenyewe wakawa wamerudi nyumbani usiku kwa usiku nyumbani kwetu kijijini.
Okay.
Baadaye mimi nikakabidhiwa pale kwa huyo tajiri ambaye anamiliki mabasi yake. Nikawa nimekabidhiwa pale, nikaingizwa kwenye kichumba sehemu fulani. Nilivyoingizwa kwenye kichumba pale nikakuta kuna watu kama 20.
Haya sawa. Samahani kidogo. Turudi nyuma kidogo. Tutaendelea. Nakuuliza swali. Pale wakati wa mazishi yako, nimeona niulize ili nisije nikasahau.
Sawa sawa.
Wakati wa mazishi yako, ibada inaendeshwa pale. Alikuwepo mchungaji. Lakini kumbe kulikuwa kuna mgomba pale.
Ndio.
Lakini huyu ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaendesha ya mazishi haya.
Ndio.
Na Mungu, nachojiuliza ni kwamba huyu bwana kwa nini anamwakilisha Mungu, kwa nini hakuweza kuona ile? Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi wa Mungu, sio wote, lakini kama mtu anaendesha ibada pale, manake mtu anatakiwa adhihirishe kwamba hiki ni cha Mungu, ni chenyewe au sio. Lakini kwa pale ile pale ilipita. Ina maana huyu alikuwa na macho yake
Alikuwa na macho ya rohoni.
Hana macho ya rohoni.
Ina maana kuwa na macho ya rohoni lazima utajua kinachoendelea.
Okay. Kwenye mazingira kama yale hapo, mwenye macho ya rohoni angeona, angeweza kuzuia na ukarudi katika hali ya kawaida mtu
kabisa, kwa sababu nilikuwepo mazingira yale yale.
Okay.
Nilikuwa mazingira yale, angepatikana mtu wa kuomba kabisa kwenye eneo hili na akakataa kabisa kwamba hiki kifo hapana. Angepatikana mtu ambaye anayeomba kabisa, kwa sababu nilikuwa hapo mazingira yale yale, mimi ningerudi eneo lile.
Ah, ungerudi.
Kwa sababu nilikuwa hapo maeneo yale yale.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwa watu wa Mungu kuna umuhimu wa kuomba macho Macho ya rohoni.
kuwa na macho ya rohoni. Ya kujua kinachoendelea.
Kwa sababu kuna kweli kama hivyo unaweza ukazika kumbe kuna mtu alikuwa na uwezo wa kurudi. Umeelewa? Kumbe nyinyi mkafanya fanya tu mazoea ile mtu akaondoka. Ukaruhusu aingie kwenye nani huko, na wewe ni mwakilishi wa Mungu hapo. Mungu ndo kila kitu.
Sawa sawa.
Ina maana yeye ana power kupitia wewe, maana yake ulikuwa uweze kuona pale. Kwa kumbe basi kuna watu wanazika, wanaruhusu mazishi yafanyike, lakini kumbe sio mazishi halisi.
Sawa. Kuna watu ambao wamezikwa kwenye makaburi, yani ambao mili iko kwenye makaburi ni michache sana, lakini watu wengi sana wamefichwa kwenye maduka ya watu, wengine wako kwenye viwanda vya watu, wengine wako sehemu tofauti tofauti. Watu wengi wako hai wanaishi.
Ah, okay.
Ambao sisi tumesema kwamba tumewazika, wamepotea au hivyo, lakini wako hai wanaishi.
Hawajafa. Sawa. Hivi okay, ina maana kuna umuhimu sasa wa watu kufanya maombi hata kama una macho ya rohoni, lakini jaribu sasa, okay. Kwa sababu hata kama una macho ya rohoni, lakini ukiruhusu Mungu afunue chochote, kama kuna ambacho sio halisi, kinaweza kikatokea.
Kinachoendelea pale tu ni kupiga maombi sasa ya kumrudisha huyo mtu. Kama unaona kwenye mazingira hiyo tatanishi hicho kifo chake hujaridhika nacho, kuna umuhimu wa kuomba ili sasa saa 6 usiku wakaja wale watu, walikuja kwa njia ya paka.
Kwa njia ya paka, okay.
Ila watu walijua kabisa kwamba ni mapaka nalialia. Yanalia kama watoto wachanga.
Okay.
Sasa kuna mapaka wengine wanalia kama watoto wachanga.
Ah, uliaji ule.
Uliaji wanalia kama watoto wachanga. Wale walikuwa ni watu wenyewe walifikiri ni mapaka nalia kama watu, kama watoto wachanga.
Okay.
Basi mimi nilikuwa naona ni watu wamekuja watatu.
Yeah.
Kuja wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Okay.
Kwa wakawa watatu. Cha ajabu walivyokuja pale nikaona wamekuja na ungo wa kupepetea mchele. Kale kaungo kadogo kale. Kakupepetea mchele.
Okay.
Baadaye nikatolewa pale nyuma mlango. Tolewa pale nyuma mlango kwenye kona, akatupa madawa fulani, nikachomolewa pale nyuma mlango kwenye kona, nikatolewa nje. Nilitolewa pale nje, nikawekwa. Hiyo ni saa 6 usiku.
Okay.
Nikawekwa kwenye ungo. Kule kwenye ungo akawepo na dereva.
Dereva. Ah, pale wa kuendesha ile.
Wa kuendesha ungo.
Dereva yeye anakuaje?
Dereva amekaa mbele tu, nyinyi mnakaa nyuma.
Ana kitu
Anakuwa na kitu fulani ameshikilia.
Ameshikilia. Kwa kona anapiga.
Kama sukani.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaona ule ungo umepaa juu.
Ulianzaje pale kwanza kupanda? Ikawa kawaida ile unaanza hivi au ghafla tu papa unaondoka?
Ya unaanza taratibu tu. Ya unaanza tu taratibu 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 taratibu, kama kimbunga vile kinaanzaga kidogo kidogo, kama upepo fulani, mavumbi vumbi yanaanza kidogo kidogo, yanapanda juu hivyo, baadaye kinakuja kuwa kikubwa sasa.
Ukiwa unasafiri, usafiri wowote ule, ukiwa umepanda pikipiki, ukiwa umepanda gari, gari inapoanza kutembea kuna namna fulani ya kujisikia ile kufeel kama kuna karaha fulani hivi kana kuja kuja, sababu chombo kinaanza kufanya nini? Kutembea. Kuna ungo ule pia na yenyewe inakuaga hivyo. Yaani unapoanza kunyanyuka ile.
Inapoanza kunyanyuka kuna kaina fulani, kuna ka upepo fulani ama kuna ka kitu fulani kama mtikisiko fulani hivi.
Okay.
Kama unazoona mtikisiko wa ndege hivi. Mtikisiko ule. Kama inavyokuwa inapaa kuna mtikisiko fulani hivi. Sasa alafu ungo unapaa juu.
Unapaa juu. Okay.
Kule juu kunakuwa kuna upepo upepo fulani, ubaridi baridi fulani. Lakini sasa wewe kwa sababu ule ushapanda unakuwa huna nguo na wenyewe wanakuwa hawana nguo kabisa.
Ah, wenyewe hawana nguo.
Hawana nguo.
Walikuwa wanawake wanaume hao?
Wanawake wawili na mwanaume mmoja ambaye aliniambia kwamba tunaona kama utawala samaki wale.
Ah, ndio yule yule master yule. Ah, okay.
Kwa hiyo tukawa watu kama wanne. Wachawi watatu, wanawake wawili na huyo mzee mmoja, mwanaume.
Na huyo mzee mmoja.
Na mimi ikawa ndio mimi sasa wanne sasa.
Wakati mmenyanyuka na ule ungo, ni wakati mlipaa paka umbali gani au level gani ambako ukajistukia tu tumefika huko? Mmefika huko.
Tulipaa juu kabisa.
Mlienda hivyo au kuna wakati mlienda afu mkaanza kwenda hivi?
Tulipaa, tulienda juu, alafu baadaye tukaanza kwenda kwa chini sasa hivi.
Upepo ule unausikia?
Upepo unausikia kabisa na baridi unaisikia kabisa.
Okay.
Upepo unausikia vizuri na baridi unaisikia kabisa kule juu.
Okay.
Baada ya hapo, baada ya ungo kupaa juu, ghafla sasa ungo unavyokuwa unatembea juu kule, ghafla nikajikuta niko Sumbawanga, ungo umetoa juu ti.
Okay. Juu.
Umetoa pale chini.
Ndani nje?
Nje.
Okay.
Ulivyotoa pale nje, baadaye nikawa nimetolewa pale kwenye ungo pale.
Okay.
Na wale wachawi. Nilivyotolewa na wale wachawi pale kwenye ungo. Baadaye yule tajiri akawa ametoka sasa.
Yeah.
Alikuwa ndani.
Okay.
Akawa ametoka. Nikaona amewapa hela kabisa.
Ah, okay.
Kabizana hela, akawapa hela. Yaani mimi niliuzwa.
Okay.
Kabizana hela pale, mimi naona kwa macho yangu hivi.
Okay.
Alivyowapa hela, baadaye wakaingia tena kwenye ungo. Nikaona ungo umepaa juu tena. Wakaendelea na safari mpaka kutoka Sumbawanga hadi mpaka Kigoma kijijini kule Bubango.
Okay.
Mimi nikaachwa pale sasa. Kwa hiyo tajiri.
Sawa. Ulikuwa nje pale uwanjani. Tueleze kila hatua, hata namna ulivyoingia mpaka kwenye kile chumba uliingiaje au walikuwekaje?
Baada ya kutoa pale ni kwake pale, nyumbani kwake.
Okay.
Baada ya kutoa pale, baadaye wale walivyoondoka, baadaye nikashikiliwa na huyo sasa, huyo tajiri sasa. Kuna madawa fulani alinipaka, nikashikiliwa na huyo tajiri. Na vile mpaka ile madawa akanikamata, baadaye akaniingiza kwenye kile chumba mwenyewe.
Okay.
Alivyoingiza kwenye chumba kile, akanichanganya kwa wale wengine wale watu. Ambia kuna mtu huyu nimewaletea huyu hapa.
Okay.
Basi. Ikawa nimeingizwa kule kwenye chumba. Nilivyoingizwa pale kwenye chumba pale, nikakuta kuna watu wengine 20.
Okay.
Watu 20. Sasa wale watu wakawa wananishangaa tu. Sasa sisi tunashangaa kwa sababu kule hakuna kuongea. Kwa tuongei.
Haongei. Okay.
Ila tunaongea kwa kutumia ishara fulani.
Ishara.
Kama bubu.
Okay.
Hivyo ingizwa pale. Basi kaendelea kukaa mle kwenye chumba.
Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa mle, wengine ni wazee wameshazeekea kule. Wengine ni kimsingi kule ukishazeeka unakuwa una nguvu yoyote. Wanakukatakata.
Kivipi?
Unaliwa nyama. Kama una nguvu ya kufanya kazi.
Kama umechoka yani.
Yaani umeshachoka.
Okay.
Katakata unaliwa nyama.
Hao ni wale ambao unakuta washakata na ulimi au hawajawakata ulimi?
Kuna wengine walikuwa wameshakatwa ulimi, wengine waongee. Kwa sababu kuna ukataji wa ulimi, sio wanakuwa wanakata ulimi lote. Lote. Wanakuwa wanatoa kaka mbele haka.
Ako kidogo. Okay.
Toa kaka mbele haka, wanapaka madawa yao, unakuwa uongee kabisa, ulimi unakuwa mzito kabisa.
Okay.
Kwa kuna
Na hiyo kisayansi ni kawaida. Hata sasa hivi mtu akinikata ulimi hapa, hata kama sio ni uchawi, nakuwa siwezi kuongea.
Unakuwa kwa sababu unavyokuwa unaongea hapa, aka hii kanakuwa kanapanda juu afu kanashuka. Ulimi huwa aka kanagonga juu afu kanashuka.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sasa kunakuwa kuna wengine ambao wako kule ambao wamekatwa ulimi. Kimsingi wale wanaokatwa ulimi ni wale ambao hawana, wanakuwa ni wavurugu sana.
Au vurugu vurugu.
Wewe ukiwaambia kwamba aende kazini anagoma, afanye hivi anasema hataki. Yaani anakuwa na kiburi, kwa hiyo wanawahi kumkata.
Kumtuliza.
Ili aendelee kutulia zaidi. Kwa hiyo akiona kabisa kwamba ameshindikana kabisa kule, kashindana kabisa, wanaamua kumwachia sasa.
Yeah. Kumwachiaje?
Wanaamua kama wanaona kwamba amefanya, wanamwambia nenda ukafanye kazi, anagoma. Akimwambia fanya kazi hataki.
Anakataa.
Kwa hiyo anaamua sasa kumwachia kwamba nenda sasa, wewe umeshindikana.
Huyo anakuwa ameshindikana kwa maana ya pengine kuna nguvu iko ndani yake au ni nini?
Yaani anakuwa anashindikana kwa sababu labda kunakuwa labda ni kunakuwa kuna nguvu iko ndani yake.
Wakimwachia pale, wanamwacha na ufahamu wake,
Au ufahamu wake unakuwa umeshauvuruga vile vile.
kwa anaondoka akiwa amevurugika.
Vurugika kabisa. Zake zinakuwa zimevurugika kabisa.
Na wanamwacha katika mazingira yale yale ya kutoonekana hata kama anaondoka.
Ya kutokuonekana.
Okay. Sawa. Umesema hapo kwamba nani? Yani hao misukule hao. Kuna wengine waga wakifika uzee wanaliwa. Wanakatwa katwa ile wanaliwa. Sawa. Hivi kwenye mtu kama huyo mzee, kwa system yao kule sijui, lakini nauliza swali kwa wale watu wa huko.
Ndio.
Mtu kama huyo wana madawa ya kumrudisha arudi kuongea kawaida, mtu ambaye wamefanya naye kazi mpaka akafikia uzee, kwa system zao wanaweza kumrudisha ule ufahamu wake wa kawaida ukarudi na akaendelea kuongea. Tuashumu yule ambaye hajawahi kukata ulimi kama wewe.
Kwamba kurudi.
Yani tunashumu wamemchukua mtu tangu akiwa kijana, wamekaa naye kule kwa miaka hata 30 au 40, mtu amekuwa mtu mzima mzee, lakini hawakuwahi kumkata ulimi kwa sababu sio wote wanakatwa nini ulimi. Lakini kule amekaa katika hayo madawa, ufahamu umeondoka kwa sababu ya zile dawa kwa miaka yote hiyo. Sasa naashumu labda kama imetokea huyu bwana amekuwa na huruma akasema huyu mzee sasa nataka arudi tu kwenye maisha yake ya kawaida. Kuna madawa ambayo wao ya vile vile, sababu wanafanya vitu kwa madawa. Kuna madawa ya kumrudisha mtu, kwa maana yule ambaye alikuwa ni msukule akafanya kazi kwa muda mrefu, kuna madawa ya kufanya akarudi na yakamrudisha ufahamu wake, kumrudisha ufahamu wake na yakamruhusu atoke arudi kwenye maisha yake ya kawaida na akarudi na akili zake.
Hapana, hawezi kurudi na akili zake. Ndio maana mtu akishamroga mtu, yaani mtu anakuwa vile vile hawezi kufanya tena kitu chochote cha kumrudisha kwamba arudi kwenye hali yake. Kisha roga ameroga hivi.
Kwa nini hamna dawa za kumrudisha mtu kama hao wachawi? Kwa nini hawana hiyo system?
Sijajua sasa kwa utaalamu wao ukoje. Wanavyokuwa wanatumia kwamba kwa nini hawana ule uwezo wa kunana. Kisha mroga mtu wanakuwa wamemroga, lakini ule utaalamu wa kusema kwamba kumrudisha tena kwenye hali ya kawaida wanakuwa hawana tena.
Wanakuwa hawana.
Kisha roga wameroga hivi.
Okay. Sawa. Tuendelee hapo. Mko umefikishwa kwenye iko chumba ndani.
Nilivyofikishwa kwenye chumba kule ndani, kakuta kuna wanawake wengine wako mle. Kuta kuna wengine wanaume wako mle. Sasa wanashangaa ni wengi tu wako mle. Wengine wanakuwa wako juu ya dari. Yaani sisi wote tulikuwa tuko juu ya dari.
Juu ya dari. Sio chini.
Juu ya dari.
Juu ya dari mnakaa vipi sasa?
Mnakaa.
Juu ya dari Si mbao mbao hizi, yani ile wanaita nini ile?
Mnakaa vizuri tu na mnatosha vizuri. Mbao mbao.
Kwa nini mnakaa juu? Kwa nini
Kwa sababu kuna watu wengine wanakalishwa juu ya dari na kuna wengine wanakaa kwenye kichumba tu. Na chumba kile kinakuwa kifunguliwi.
Okay. Nyie chumba hicho kilikuwa kifunguliwe?
Hicho chumba pia kilikuwa kifunguliwi.
Akifunguliwa. Jua dari mnakaaje? Mko wengi. Ile nani mkiwa uzito si mnaweza kitu vikadondoka chini?
Yaani akishuki kabisa. Haiwezi kadondoka kabisa.
Okay.
Mnakaa vizuri, mnaenea kabisa. Mnaenea kabisa, mnakaa vizuri tu.
Sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo nikawa nimepelekwa kule ndani. Kwa hiyo tukawa tunakaa sasa, nikawa nimepewa mtu mmoja ambaye ndo wa mimi kuwa naye, yani nilikuwa kama ndo bodyguard wangu kwa niaba ya kufanya hiyo kazi sasa ya kwanza kusababisha ajali.
Kusababisha ajali.
Kwa sababu kazi niliyopewa ya kwanza ilikuwa ni kusababisha ajali.
Okay.
Kazi ya pili ilikuwa ni kuita wateja kwenye mabasi. Basi liwahi kujaa alafu liondoke.
Okay.
Kwa hiyo basi moja ikiondoka, baada ya siku mbili tatu, hiyo tajiri ananunua mabasi mengine mapya.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo
Mle ukakabidhiwa.
Nikakabidhiwa huyo mtu.
Huyo mtu alikuwa yuko, hebu muelezee kwanza huyo mtu aliyekabidhiwa yuko vipi hata kimuonekano pia.
Yule mtu alikuwa na manywele. Alikuwa na nywele ndefu tu. Kwa sababu ni wa siku nyingi yuko mle ndani.
Okay.
Kwa sababu nilivyoingizwa mle ndani kuna watu ambao walikuwa ni wa siku nyingi wako ndani. Kwa kuna nywele zingine zimekuwa na mvi kabisa, wamezeeka kabisa. Kuna wengine ni vijana kabisa, nywele ndefu, wengine mweusi. Huyo mtu leo kabisa alikuwa ni mweusi kabisa kama mkaa kabisa.
Okay.
Mkaa kabisa, ni nywele ndefu, kucha ndefu. Sasa nikawa nimepewa huyo mtu sasa. Nilivyopewa huyo mtu nikawa nimetolewa kule ndani. Toka kule ndani baadaye tukaanza hiyo kazi sasa.
Yeye anaongea ongei?
Yeye haongei.
Mlikuwa mnawasiliana vipi?
Tulikuwa tunawasiliana kwa ishara tu. Fanya hivi na mtu anakuelewa.
Okay, ina maana nyinyi mlibaki na kumbukumbu zenu? Ufahamu ulikuwepo?
Yaani ufahamu ulikuwa mdogo sana.
Okay, sawa.
Yaani ufahamu ulikuwa mdogo sana.
Sawa. Mkapewa hiyo kazi.
Tukapewa hiyo kazi sasa. Ya kwanza kusababisha ajali na kuita wateja kwenye mabasi. Watu mabasi yanawahi kujaa mapema. Kwa hiyo tukawa tumeanzia pale sasa Sumbawanga pale. Kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza wanyama, wanyama fake. Wanyama fake.
Yeah.
Ambao mtu anaweza akaona ni nyama, kwa sababu uchawi ule ni mazingaombwe.
Okay.
Mtu anaweza kuona ni nyama kabisa, ni mnyama kabisa, kumbe sio mnyama. Kwa hiyo tulikuwa tunalo uwezo wa kutengeneza mnyama. Yaani unakuwa ni kimvuli fulani cha mnyama. Ila mtu akiangalia hivi anaona ni mnyama kabisa. Alafu vile vile tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza watu fulani, lakini wale watu wanakuwa ni watu fake mbilikimo. Watu fake mbilikimo.
Okay.
Ambao sasa wale wanyama ambao tulikuwa tunawatengeneza ni kwa niaba sasa ya tulikuwa tunawatuma sasa, kama sisi tulikuwa tumesaini basi liondoke, tulikuwa tuna uwezo wa kuwatuma waende barabarani. Waende barabarani ili dereva akiona wale wanyama akitaka kuwakwepa aidondoshe gari hiyo, alafu iwe watu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo tukaanza hiyo kazi sasa pale Sumbawanga.